Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Napenda kuleta kwenu makadirio ya mpango wa bajeti kwa mwaka 23/24 yakiwa ni shilingi bilioni 95 690 984 212. Ukilinganisha na bajeti ya mwaka unaoendelea ya shilingi bilioni 87 256 281. Ukilinganisha na bajeti ya mwaka unaoendelea na ya shilingi bilioni 87 256 281 250. Makadirio haya yamepanda kwa asilimia 13.16 ya makadirio ya mwaka 22/23. Ongezeko hili limetokana na ongezeko na kuongezeka kwa fedha za mishahara ya ajira mpya na promotion ya watumishi. Umbile la bajeti hii ni kama ifuatavyo. Mishahara ni shilingi bilioni 72 na 71 na 194. Matumizi mengine ni bilioni 1 152 173. Miradi ya maendeleo ni bilioni 9 639 944 669. Mapato ya ndani ni shilingi bilioni 12 813 917 512. Jumla yake unakuja kuipata bilioni 95 690 984 212. Waheshimiwa madiwani, watendaji na wananchi, Manispaa ya Morogoro katika mpango wa bajeti ya mwaka 23/24 imejiwekea vipaumbele vifuatavyo ambavyo inaamini ikivitekeleza ipasavyo itakuwa imetoa suluhu ya matatizo mengi ambayo yamekuwa yakiisumbua manispaa yetu kwa muda mrefu. Moja, kumaliza tatizo la madawati katika sekta ya elimu ya msingi pamoja na sekondari. Tumeshuhudia kuona watoto wetu wanakaa chini. Bajeti hii inakwenda kumaliza tatizo hilo ili watoto wetu wote wakae kwenye madawati. Kuhamisha machinjio ya manispaa kwenda kata ya Mkundi. Kumalizia miradi viporo ndani ya manispaa ili kutoa tija kwa wakati, ikiwa ni pamoja na ofisi za kata na mitaa. Kuanzisha ujenzi wa ofisi mpya ya manispaa katika eneo la Kihonda SGR. Kuanzisha ujenzi wa ukumbi mkubwa na hoteli katika eneo la Gymkhana. Kumalizia maboma 50 ya madarasa ya kiushindani katika shule za msingi. Kufungua barabara mpya na kukabidhi TARURA ndani ya manispaa kwa kununua greda. Narudia tena, kununua greda. Kuanzisha mradi wa kununua na kufidia na kuuza viwanja. 9, ujenzi wa vyumba viwili vya upasuaji katika kituo cha afya cha Sabasaba na Mafiga. Badala ya kukimbilia hospitali kubwa, basi tutakuwa na wataalamu wetu ndani ya manispaa yetu kwa ajili ya shughuli hiyo. Kumalizia miundombinu ya zahanati ya Sina. Kufanya ukarabati wa zahanati ya Mji Mpya. Kumalizia Ujenzi wa kituo cha afya cha Tungi, kumalizia na kuongeza miundombinu ya shule ya sekondari Boma, ili angalau shule hiyo, kama mnakumbuka tulikubaliana ni shule ya wasichana, angalau mwaka unaofuatia ianze kufanya kazi. Kumalizia majengo ya elimu ya sekondari ya Lukobe na Minyu. Utoaji wa mikopo 10% kwa makundi maalum, vijana 4%, wanawake 4% na watu wenye ulemavu 2%. Kuboresha miundombinu ya wamachinga na vitega uchumi vya manispaa kwa lengo la kuongeza mapato. Waheshimiwa madiwani, watendaji na wananchi, Manispaa ya Morogoro katika mpango wa bajeti ya mwaka 23/24 ili kufanikisha adhima hiyo imejiwekea mikakati thabiti ambayo itatusaidia kukusanya mapato kwa mwaka ujao kama ifuatavyo: Kutoa elimu kwa walipa kodi ya juu juu ya umuhimu wa kulipa kodi na ushuru kwa ustawi wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Kusimamia na kufuatilia kwa karibu shughuli za ukusanyaji mapato kwa kuanzisha timu ya ufuatiliaji mapato, Revenue Task Force. Ushirikishaji wa taasisi nyingine za serikali katika zoezi la kukusanya mapato, mfano tutawashirikisha TRA, EWURA, LATRA na polisi. Kutoa elimu kuhusu ulipaji wa kodi mbalimbali kupitia mifumo ya mapato kwa wakati kwa ajili ya maendeleo ya ustawi wa manispaa ya Morogoro.
Waheshimiwa madiwani, napenda kutumia nafasi hii kuwapongeza sana waheshimiwa wataalamu. Bajeti hii, mapendekezo ya bajeti hii yamekuwa ni yale yaliyoakisi ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia yameakisi malengo au vipaumbele vya mkoa wetu wa Morogoro. Lakini pia naona yameakisi lile jambo letu la kuwa jiji. Hivyo niwapongeze sana waheshimiwa madiwani na wataalamu wote. Napenda nitoe shukrani za dhati kwa kuwa na timu hii ambayo inaelewa umuhimu wa elimu. Nimeona swala la elimu mmelipa kipaumbele sana. Mmetenga fedha za kununua madawati ili kuhakikisha hakuna mtoto hata mmoja atakayekaa chini katika manispaa yetu. Lakini pia mmetenga fedha za kuweza kukamilisha maboma na ujenzi wa madarasa, lakini pia nyumba za walimu. Mmenifurahisha sana kwa sababu tukiweza kukamilisha nyumba za walimu katika maeneo ya shule zetu, walimu wale watakuwa wana muda wa kupumzika na muda wa kufika mapema shuleni na kuangalia watoto wetu. Hivyo niwashukuru sana. Lakini pia nashukuru sana kwa kuwa mmeangalia swala la afya. Afya ni jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Hata uwe una pesa kiasi gani au uwe una nguvu kiasi gani, ukiugua usipopata huduma ya matibabu huwezi kufanya jambo lolote. Hivyo niwapongeze sana timu hii kwa kuweza kujali kipaumbele hicho cha afya. Yaani naomba sana Mungu awabariki na muendelee hivi hivi. Lakini pia naomba nisisitize, nikazie, naona mmetenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa barabara, kufungua barabara. Hongereni sana. Kwa sababu hatuwezi kufanya shughuli zetu za kimaendeleo kuwa na miundombinu iliyo bila kuwa na miundombinu iliyo bora. Kwa hiyo kwa swala hili, yani nimeliogopa baraza hili. Ni watu mnaojitambua sana, mmenipa furaha. Nami niseme mambo haya tuliyofanya yakienda kutekelezwa, naomba tusikae kimya, tuyasemee kwa wananchi. Kuna watu wapotoshaji wako huko nyuma watasema serikali hii haijafanya jambo lolote, lakini kwa bajeti hii tulioitenga, tukienda kuisimamia na ikaenda kutekelezwa ilivyo sahihi kama tulivyopanga, hamna mtu atalamba mtaa hapa 2024. Hamna, hawapati. Nasema hii 25 kwa madiwani nyie mnaonifanyia hivi, waheshimiwa wangu, nitapambana.